Nipe Selina mama, Selina, Selina mama, Selina mama, Selina, Selina mama, Ninagenane Selina mama, Ninagenane Selina mama, Galokelaga kono Selina mama, Galokelaga kono Selina mama.
Wala dakika ni 15 ambazo zimeondoka toka ripoti ya saa 8 kamili za mchana. Tumelazimika kumtafuta Mwana Samaka, mwamba kabisa wa nyimbo za asili Tanzania. Anakwenda kwa jina la Mwana Samaka. Tumelazimika kumtafuta, lengo ni moja, tujue Kenya alikwenda kufanya nini.
Se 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 semeji se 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 Selina se se
Yes, tuko na Mwana Samaka ndani hii leo. Itemo Itemo ndio jina langu. Karibu sana popote pale ulipo, na hiki ni chombo kwa hewa, tunasikika vizuri sana kwa masafa ya 0.0 Masumbwe mjini.
Selina pipina, nikikuoa nitakudeka, nitakulinda, nitakupe.
Yes, ngoma inakwenda kwa jina la Selina. Hii ni nyimbo ambayo imegongwa siku chache sana na Mwana Samaka, na taarifa za mwanzo ambazo tulizipata kwenye vyanzo vyetu vya habari ni kwamba Mwana Samaka ngoma hii alikwenda kuigongea nchini Kenya na Atom Sifa.
Amiyango amilove amidenda.
Tukalazimika kumtafuta ni kitu gani ambacho kilimfanya akafika Kenya, kwa sababu kama ambavyo nafahamu kufika Kenya bwana sio kizembe. Mwana Samaka, mambo vipi?
Bana, mambo sawa.
Uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu niko mzima na nimesafiri, nimerudi.
Naam. Tulisikia huko Kenya, ikalazimika tukutafute mpaka tukusogeze Masumbwe ili angalau ufike kwenye studio zetu kwa mara nyingine.
Sawa.
Tunashukuru Mungu uliwahi kufika mara ya kwanza, lakini pia tulivyosikia umepata nafasi ya kwenda Kenya kwa mwaliko au wito ambao alikuita Tom Sifa, mzee wa Nyakokonye,
Ndio. Ndio. Ya Nyodongo. Ya Nyodongo.
Wanyodongo. Mambo yanaendaje bwana?
Mambo yanaenda vizuri, lakini pia kitu ambacho mimi nitaka kukisema kwamba unajua ya Nyodongo, so labda mwingine anaweza akasema kwa matusi, labda unajua kila lugha ina
Naam. Naam. Ila Mwana Samaka ujue huku kwetu hiyo issue, yani hata kama ukiiwekaje yani haikubali.
unajua iko hivi, so labda ya Nyodongo hapana, ni ya Jodongo.
Ni ya Jodongo kumbe.
Ya Jodongo.
Kwa hiyo kumbe sisi ndio wakati tunaipeleka kule kwenye wanyu.
Hivyo so unajua watu wanabadilisha maneno. Najua unajua wabongo kabisa rafiki.
Ndio wanabadilisha vitu.
Bana, sawa, sisi tupo.
Sawa, kwenye hii ngoma nimekusikia una flow hapa. Ngoja nirudishe hapa kidogo ili nione unavo flow. Hii ngoma bana ni tamu sana. Hem, naomba tu hem tuende nayo kuanzia hapa tusikie. Twende tu.
Selina, Selina mama, Selina Selina mama, ninagenane Selina mama, Selina gakono, Selina mama, galokela gakono, Selina mama.
Yoo! Woo! Aha. Bana ngoma ni tamu sana. Hii ngoma umeifanyia Kenya au umeifanyia huku?
Kwa kweli tamu. Kiukweli mimi kirefu naweza nikakuelezea ni kwamba mi ngoma nimeifanyia Kenya na ndo mara yangu ya kwanza kupanda ndege.
Aha. Tuanze sasa, safari ya Kenya ilikuwaje? Ulianzeje kupata connection za Kenya na mawasiliano yalipatikaneje wewe na Tony Sifa?
Connect. Tommy Sifa kiukweli ni kwamba aliona kazi zangu kwa mtandao, kwa hiyo kavutiwa, kwa sababu jua mimi kwamba mziki ambao unaofanya wa asili, so asili ya ndani sana ya kina Budagala, ya kina Mang'weng'we, sizami kwa ndani.
Naam. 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 Naam, hauzami sana. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni mziki ambao unakuwa uko tofauti, nasikilizwa mpaka Kenya, mpaka tunavyoongea hivi.
Unakubalika kusikilizwa popote. Naam.
Ya, na Wakenya wanajua kwamba kuna Mtanzania ambaye yuko anafanya mziki wa asili huko Tanzania, ambao ndo mimi.
Kwamba Tony Sifa. Naam.
Kule uweze kukuta nyimbo
Nyimbo za kawaida, asili ya kawaida hazipigwi.
za Wasukuma wengine ya Hapana.
Na kitu gani ambacho turudi hapo kwenye mawasiliano ya wewe na Tony Sifa baada ya kuingia kwenye mitandao na akakutana na nyimbo zako, Kwa hiyo nyimbo, namba za simu alizichukua kwenye akaunti yako pale.
Alichukua kwenye akaunti yangu ndio.
Naam, akakupigia.
Akawa amenipigia kwa live, akajitambulisha huku tukiwa tunaonana, akaniambia bana mimi Atomi Sifa.
Kajitambulisha, mkuu mnaonana.
Nikapuuzia kwa sababu ujue kwamba ya Atomi Sifa anatafuta vipi mimi?
Kama Son Sifa kabisa.
So baadaye nikaja kufuatilia ni kwamba kumbe swala pia lilikuwa liko serious.
Naam. Naam.
Nikaona ni vyema sasa kufuatilia, mwisho wa siku tukawa tumeliziana na nyimbo ambayo imesababisha bana.
Uende kule.
Ni nyimbo ambayo labda pengine kabisa unaweza usizanie. Kuna nyimbo moja bana mimi nilifanya inaitwa Mwito Gwione.
Mwitogu Yohane, sawa.
Nyimbo hii inasema kwamba shigo nyingi jakwila mwito gwione udigeraga mama no msimu yako naretula nibole udigeraga mwanike ohondo jane naleria nadigotaga gutulu nabone kumbukumbu eyo huganilekela mwito gwione nariguchola kimba urehe.
Woo! Bwana, huyu ni Mwana Samaka kama ambavyo nimekujuza mapema, alikuwa Kenya na hivi sasa ni kama na siku mbili tatu hivi ametoka Kenya, tuko naye mjengoni hii leo.
Ya
Mwana Samaka, baada ya kuwa mmezungumza na Atom Sifa na kila kitu, najua kwenda Kenya ni visa sasa, taratibu zilikuwaje
kabisa, naam, sawa ya na ndo hivyo. Vitu ambavyo vilivyokuwepo ni kama kawaida ambavyo taratibu huwa zinafanyika ya kusafiri nje hivyo.
za kusafiri kwenda nje? Naam, na kufanya process za ndege, ulipandia Mwanza?
Sema kwa ya nilipandia Mwanza, nimetoka Mwanza nikawa nimeingia pale Nairobi.
Naam. Naam, ukashuka Nairobi pale.
Ya
Hebu tuweke vizuri kule hewani hivi, sababu niliwahi kuzungumza na dada mmoja aliwahi kwenda Womani.
ndio ndio,
Alikuwa anasema mle ndani kuna kupo na madada hivi wanakuwa wanakupa taarifa kwamba sasa hivi sasa tuko usawa fulani hivi, ndege itafanya hivi hivyo.
sawa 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 ya ilikuwa hivyo kama ambavyo mambo mazuri, kwa sababu pia mimi ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Ilikuwaje yani? Mambo ni mazuri sana kupanda ndege.
Ndo hivyo, so nilipata changamoto hivyo kama unavyojua.
Lakini kilichokufanya upande ndege ni kipaji, sio elimu wala.
Yani kipaji, yani kipaji kwa kweli, ukiangalia elimu yangu
Ni kipaji. Pengine Mwana Samaka, hebu niweke vizuri.
ndio.
Pengine ungesoma usingepanda ndege pengine.
Yawezekana kwa sababu ningesoma pengine ningesubiri kuajiriwa.
Pengine ungekuwa kwenye maofisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine inatuweka vizuri kwamba kipaji kinaweza kikafanya ukaishi maisha mazuri.
Kipaji ndo kila kitu. So hata kama mtu ambaye amesoma, amesoma kwa ajili ya kipaji.
Kipaji ndio kila kitu. Naam.
So huwezi ukasoma tu, unakuta watu ambao wamesoma pia wamekaa nyumbani kwa sababu hakuwa na kipaji, alilazimisha.
Naam. Naam. Atom Sifa sana anatumia lugha gani?
Lugha ya kule wanaongea sana Kiingereza na Kikwao.
Kiingereza. Naam.
Kikwao nikimaanisha
Wewe ulishaje story na Atom Sifa?
lakini pia kingine kwamba mimi Kiingereza fresh, ya huwa ni fresh.
Kiingereza fresh pia. Kwa hiyo haisumbui sana.
Haisumbui sana hiyo lugha.
Sawa sawa, kwa mambo hayakuwa magumu sana.
Hayakuwa mambo magumu, lakini pia hata wao kule wanaongea tu Kiswahili.
Naam.
So japokuwa sio Kiswahili ambacho ni cha kwetu kama hivi tunavyoongea.
Naam.
Ya kilikuwa kiko
Hii nyimbo ya nani?
ya Selina.
Ya Selina ambayo ndio umegonga na Atom Sifa.
Naam. Ndio.
Hii idea ni ya nani?
Hii idea ni ya kwangu mwenyewe.
Ni ya kwako mwenyewe.
Ya, lakini aliamua kufanya hivyo kwa sababu idea nyimbo ni ya kwake, si ndio?
Naam.
Lakini akasema mimi ndo niweke idea ambayo inaweza ikawagusa watu wa Tanzania. Ndio maana nikatumia jina.
Tuanzie hapo kwenye Ninagena.
Sawa.
Twende tu.
Ninagenane Selina mama.
Woo.
Ninage mama Selina mama.
You.
Galokela gakono Selina mama.
Bwana, hii ngoma ni mpya, inakwenda kwa jina la Selina, imegongwa na Mwana Samaka pamoja na Atom Sifa. Iko kwenye mitandao ya internet hapo, ukiingia utakutana nayo na utaendelea kuenjoy. Ngoma ni tambala.
Ya.
Ninage, mrudie tena.
Ninagenane Selina mama.
Woo.
Galokela gakono Selina mama. Selina.
Galokela kono kwa wale ambao hawakijui Kisukuma ulikuwa maisha.
Hawakijui, yani nilikuwa namaanisha kwamba geukia huku Selina, alafu nikubali mimi, nipe mimi tu huo upendo yani.
Au sio? Bwana, huyu ni Mwana Samaka ametoka Kenya yani. Ukimwangalia ni kama hivi yani bado kabisa wa moto bala.
Ya.
Msimu unaingia hivi sasa. Ni mwezi mmoja na hisi ambao umebaki ili tuanze kuingia kwenye show.
Naam. Ndio.
Maandalizi yakoje? Tutakwenda na Atom Sifa au tutakwenda wenyewe?
Maandalizi ni ya moto sana. Maandalizi ni ya moto, na kwamba mpaka kufika kule baada ya kufanya ile kazi Atom Sifa akawa amependa, kwa sababu pia alipenda tangu awali kuwa kwamba tufanye kazi naye.
Naam, kwa mfanye kazi. Naam.
Kwa mpaka hapa ni kwamba nikawa nimesaini mkataba wa kufanya naye kazi. Unajua wenzetu ya huwa wanaenda ya kwa mkataba, bwana mimi nitafanya kazi na wewe, nitakulipa bei gani?
Msimu huu wenzetu wanatoka kwa mkataba. Sawa? Sawa.
Ndio maana unaona anapendeza tu hapa. So
Umelipuka vibaya mno. Kinyamwezi.
nimetoka na mzigo mrefu sana kutoka Kenya ya iko juu sana, iko juu kwa maana ya kwamba ni ya kwa maana ya kwamba unaweza ukawa umeingia tuseme 100,000 ya kwetu Tanzania huko, kwa kule ni 5,000.
Uko vizuri kabisa kutoka Kenya. Na nasikia hela ya Kenya iko juu. Iko juu. Ukija na 50,000 ya Kenya kwa huku ni kama 500,000 hivi. Kwa mambo ni mazuri. Ndio? Kwa kule ni 5,000.
So nilienda kule nikawa kama nimeshtuka, pesa
Umeona sasa? Yaani umelipuka kwamba hivi bado ni hata kwetu.
ni pesa kidogo sana.
Naam, ebana, huyu ni Mwana Samaka. Moja kati ya ngoma ambayo umefanya na Atom Sifa ni hii Selina. Ni ngoma zingine pia ambazo umefanya na Atom Sifa au ni hii moja?
Ndio. Sio ngoma moja, ziko ngoma nyingi sana, nyingi, na watu wategemee vitu vikubwa kwa sababu ni vitu vikubwa tumefanya sana.
Naam, umefanya ngoma, naam, ambazo umefanya na Atom Sifa. Niliona video ambayo mmeachia kwenye YouTube.
Sawa.
Aliyepost ni Atom Sifa mwenyewe.
Atomi Sifa ya ndio.
Atom Sifa mwenyewe. Wewe ndo utakuja kutoka kwa video kwa sababu niliangalia kwako huku bado hujaweka.
Ya.
Kwa hiyo mmetegemea video pamoja na Atom Sifa pia mtafanya.
Sawa. Ya, tunaifanyia Tanzania.
Mtaifanyia Tanzania.
Ya.
Kuna vipande labda pia vinaweza kulazimisha viende Kenya?
Inawezekana kwa sababu kazi ni nyingi. Sasa tutaona sisi wenyewe na tutamtegemea pia director jinsi ambavyo anaweza akasema, kwa sababu si unajua hivi mambo vya kamati.
Naam. Naam. Naam.
Ya.
Kitu gani ambacho ulijifunza kwa Atom Sifa ukiwa Kenya?
Kwa Tommy Sifa nilichojifunza cha kwanza ni kwamba yule ni mtu ambaye kajipanga sana.
Naam.
Kwa hiyo niliona tu vitu tofauti ambavyo alivyofanikiwa yeye.
Naam.
Kwa hiyo niliona kabisa kumbe ya kapiga hatua kwenye kipaji.
Amepiga hatua kwenye kipaji.
Licha ya hivyo ni kwamba yuko na studio ya kwake, lakini yuko na hoteli, kajenga vizuri, anaishi vizuri, yani ni kama yani msanii kweli ya so kama wasanii kikubwa sana.
Naam. Naam. Kwa hiyo kuna kitu ulijifunza. Kuna kitu kikubwa umejifunza kwenye maisha.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee pia kwamba kwa kule mbele kuna kitu utakifanya pia kwenye maisha yako.
Ndio. Na iko hivyo kwa sababu unajua jinsi ambavyo ninavyokuwa natembea tembea naona mambo mengi, so sehemu hiyo tu ambayo nimejifunza.
Naam. Au sio?
Nategemea kwenda mbali na nisiishie hapo, kwa sababu kuna ngoma nyingi pia ambazo tumeweza kuzifanya hata kwa kwetu Tanzania.
Naam. Na Tom Sifa.
Nimefanya na watu ambao Tanzania humu ni watu wakubwa, wasanii wa Bongo Flava.
Naam, na kwa Tanzania pengine kufanya collab na wasanii wakubwa pengine wanajisikia ni wakubwa na wanakataa pengine kufanya na wasanii wengine.
Ndio. Hapana. Naam.
Kwa yeye Atom Sifa kule Kenya, wasanii wadogo wadogo huwa anawapokeaje pale wanapokuwa wanahitaji support kwake
Mimi nilivyoona kwanza anawapa support kubwa sana, kwa sababu yule ni mtu ambaye amekaa muda mrefu kwenye game.
kwenye game? Naam.
Kwa mimi nilivyokuwa naona wasanii mbalimbali ambao walikuwa wanakuja pale, ambao hata tuwajui huku, hata ambao wanajulikana kwa huku, walikuwa wanakuja tu pale wanapiga story, kwa sababu studio iko pale home, ambao iko kwa hoteli.
Naam. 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 Sawa, kwa hiyo studio yake iko hoteli hapo hapo kwenye hoteli yake pale na anafanya vizuri.
Iko hoteli ya anafaa vizuri.
Turudi Tanzania, tulikuona kwenye harusi ya Kisima.
Naam. Sawa.
Ulikuwa kama mshenga na ulifanya vizuri na naamini ulisapoti mwanzo mwisho.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa nini wewe na wasio wasanii wengine?
Kulingana na muonekano wangu, mimi na muonekano mzuri brother.
Au sio?
Yeah.
Huyu anaitwa Mwana Samaka, kama ambavyo nimekujuza mwanzo, ametokea nchini Kenya. Tumelazimika kumtafuta ili tuje tufanye naye mazungumzo kwa ngoma hii ya moto kabisa ambayo ameigonga na Atom Sifa. Anasema yeye alikuwa kwenye harusi ya Kisima Majabala kwa sababu ya muonekano.
Yeah.
Nani alikutafuta?
Mimi pale nafikiri ni kamati ambayo alinitafuta, lakini alinitafuta pia ya maanake wameanza kunitafuta watu wa management ya Kisima.
Kasema kwamba huyu atakaa hapa na atafiti kabisa. Na ulifiti kiukweli. Naam.
Waliponitafuta nikawa kama sielewi. Mwisho wa siku sasa kanitafuta msanii kama msanii Kisima, kwa bana mimi naomba tufanye hii issue kishikaji.
Hamuelewi kipindi. Naam. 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 Naam.
So unajua nikamwambia bana sawa, tukafikiana vitu ambavyo mimi nilivyokuwa nimevipanga.
Kasema fresh. Naam.
Mambo yakaenda vizuri kama ambavyo ulivyoona jinsi ambavyo ilivyokuwa sawa.
Kila kitu kilikwele, ulikaa pale na ulijaa kabisa vizuri sana.
Ya, yani kweli.
Kitu gani ambacho kinakuwa kinakufanya watu wakuone kama ambavyo alikuona Kisima Majabala kwenye harusi yake na Tom Sifa pia kwenye Selina hii ngoma, na mzunguko wa mwaka huu kama unavyosema mtakuwa hewani na Tom Sifa.
Sawa. Sawa. Aha.
Nini kinakuwa kinakufanya uonekane peke yako na sio wasanii wengine?
Ndio. Sawa. Kiukweli mimi tukiongelea kwenye swala la muonekano, ni mtu ambaye najituma sana katika swala zima la uvaaji, napendeza sana.
Naam. Naam.
So kuna watu wengi pia ambao wanakuwa wananiangalia mimi niko tofauti na watu wengine.
Naam.
Hauwezi kumuona Mwanasamaka tena mwingine kama mimi.
Mwingine tofauti na wewe.
Ya, na ndio maana haikuwa wasanii wengine kaona mimi ni msanii ambaye na kukaa pale.
Kufiti sehemu fulani.
Ya. Ndio hivyo.
Kitu gani kinakufanya wasanii
Ndio.
wakutumie wewe
Ndio.
kama Tom Sifa na Kisima Majabala kwa kuhisi utafiti sehemu ile nje na muonekano?
Sawa. Sawa.
Kitu gani kingine
Kitu ambacho kinachofanya hivyo nafikiri ni uelewa.
wa wale wanaotaka kufanya kazi na wewe au uelewa wako wewe?
Uelewa wangu pia, uelewa wangu mie na wao pia wanahisi kwamba huyu jamaa anaweza kufanya kitu, kwa sababu kwanza mimi siamini vitu vingine, kama nilivyosema awali kwamba siamini vitu vingine.
Naam. Naam. Naam.
Unajua kuna watu ambao wanakuta anaamini vitu tofauti, kwamba mimi akiniita sijui Kisima labda anaweza akanifanya vitu tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Mi siamini hivyo vitu, havipo kwangu.
Naam. Hauamini vitu vingine. Uko sawa.
Ya, mi nafanya kama mziki ambavyo inavyotakiwa, yani mtu akinihitaji, ya,
Kama kazi unafanya kama kazi zingine. Hauhusishi kitu chochote kwenye kazi zako.
sihusishi kitu chochote, ya, kwa naamini kitu kama kipo,
Tunaamini tunavyozungumzia asili tunazungumzia dawa za kiasili.
ya.
Kwa nini hauamini kwenye hicho na tuko kwenye asili?
Mimi siamini kwa sababu mimi naamini kwamba hizo dawa za asili ama chochote ambacho mtu anaweza kakifanya ni kwamba kimetengenezwa na Mungu, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Kama kimetengenezwa na Mungu, sasa kumbe inawezekana kutolewa na Mungu. Kwa kama mtu anaweza kanifanyia kitu kibaya kwa kuhisi Mungu atakitoa.
Basi Mungu atakiondoa.
Mimi sina uwezo binafsi ambao naweza nikavitoa hivyo vitu.
Hautegemei nguvu yoyote kwenye kile unachofanya.
Sitegemei nguvu yoyote.
Kweli?
Namwamini Mungu, naamini kabisa hilo ni kwamba
Unajua
hicho kinakuwa kiko nje na sanaa sasa.
kama ambavyo nimekueleza kwamba kuna dada moja aliwahi kwenda Omani. Kwenye ile process ya kwenda Omani, alisema kupanda ndege sio kazi rahisi.
Ya. Sawa. Ndio.
Alilazimika kupelekwa sehemu kwa waganga kwenda kuwekwa vizuri. Alikuwa anazungumza dada yeye mwenyewe.
Sawa. Sawa.
Ndipo akapata nafasi ya kwenda Omani.
Sawa.
Sasa unavyotuambia wewe hauna nguvu zozote ambazo zinaweza kukufanya ukapanda ndege mpaka Kenya.
Sawa.
Kidogo wale ambao wanatumia nguvu fulani wanahisi ni kama unatudanganya.
Hapana, kiukweli ni hivyo. Unajua kila kitu bana huwa kinaenda kwa imani.
Naam.
Kwa imani yangu mimi ni kwamba ninachokiamini ndo kile ambacho kinachoenda kufanyika.
Naam. Naam.
Na ndio maana unakuta sasa kama hao, kuna watu wengine unakuta walitafutwa labda kwenye issue kama hizo, mtu anaruka kwa imani sasa kwamba huyu jamaa mbona ndio maana mimi unaona nimefanya collab nyingi sana na washikaji, kwa sababu pia mimi kuimba najua.
Naam. Naam. Kwamba huyu atakwenda kunifanyia kitu kibaya. Naam. Naam. Naam.
Ya.
Mimi nakubali na ngoma zako pia nazifuatilia sana.
Ndio.
Unajitahidi sana na unaimba vizuri. Na naamini kwa siku moja mambo yatakwenda vizuri na ndoto zako zitatimia kama ambavyo umesema umefika Kenya pia kuna kitu umejifunza.
Sawa. Yako sawa. Ya kabisa. Mama. Oh, Selina. Selina, Selina, nalihana kutwale mwenda kulima ukuli babo madado mwana shija ogo mwa mashige.
Umenichanganya na samaka umenichanganya na samaka.